Taasisi za dini nchini kwa jitihada zinazofanya kuunga mkono serikali ya awamu ya tano za kuwezesha wananchi wajasiriamali kiuchumi ili kupambana na umaskini. Kauli hiyo imetolewa na Naibu Waziri TAMISEMI Utumishi na Utawala Bora Suleiman Jafo kufuatia msaada wenye thamani ya shilingi milioni 70 wa vitendea kazi kwa wajasiriamali katika kata ya Kinyerezi ikiwemo vyerehani, mafriji, pikipiki pamoja na zana za useremala uliotolewa na taasisi ya Kiislamu ya Dhulnain Islamic Foundation yenye makao makuu mkoani Iringa. Aidha, taasisi hiyo imekabidhi shilingi milioni 73 ambazo pia zitatolewa kwa wananchi hao kuwapatia mtaji ya kibiashara.
Jambo hili mimi limenigusa kwa sababu Tanzania kama sio serikali peke yake itakuwa imemaliza kila kitu. Wadau tunavyoshirikiana hapo na serikali yetu, inaonekana jinsi gani tumeguswa na swala la awamu ya tano kutaka kuleta mabadiliko katika Tanzania.
Akizungumza azma ya taasisi hiyo, mwenyekiti wake Sheikh Saidi Abri amesema ni kuhakikisha kuwa wananchi walio wengi wanawezeshwa kiuchumi pamoja na kuwapatia stadi za maisha katika nyanja za kibiashara kwa kuwapatia mafunzo.
Fupi, taasisi ya Dhunnurein ni taasisi ya kijamii ambayo inajali na kuzingatia haja ya wananchi wa Tanzania, na tunafikiria kila wakati namna gani kuwainua wajasiriamali na hasa wale ambao wanapenda kuzalisha na kuweza kusaidia jamii zao bila kuwa taifa tegemezi.